Ukiangalia mazingira ya Muislamu mmoja mmoja kimaisha, tumepiga hatua nzuri. Kila nyumba Muislamu ukiingia utakuja kukuta ana sofa nzuri, ana sabufa, ana TV, akitoka nje kavaa vizuri, anakula vizuri. Wengine wamejaliwa wamejenga nyumba nzuri, wengine wana magari mazuri. Kwa hiyo ukimwangalia Muislamu mmoja mmoja unakuja kukuta watu na nini, tuna mafanikio. Lakini je, haya mafanikio ya Waislamu ndiyo mafanikio ya Uislamu? Sijui mmenielewa vizuri hapo. Mmenielewa vizuri wazee? Mafanikio ya Waislamu ndiyo mafanikio ya Uislamu? Utakuja kukuta Waislamu wana mafanikio, halafu Uislamu hauna mafanikio. Ndio unakuja kukuta milango mpaka vioo haina, vioo msikitini havina milango, madirisha hayana hata nini zile topu sijui nini, unakuta sura kama msikiti wetu ule hauna hata topu, msikiti uko ovyo, mchafu. Wewe unaingia umevaa waksi, wewe unaingia umevaa suti na kanzu nzuri, unakwenda kusujudia na kuswali mahala ambapo pana vumbi, halafu baadaye unaondoka unalani kwamba ndio maana mimi sipendi kuja kusali hapa. Ukija kusali tu unatoka na mafua, vumbi nyingi. Nani wakusafisha? Nyumbani kwako anakusafishia nani? Kwa nini nyumba zetu zipendeze, nyumba ya Mwenyezi Mungu iwe mbaya? Jana tulizungumza kule, na hapa tunaambia kina mama wale wenyeji wanakumbuka siku za nyuma kulikuwa kuna zamu za kufanya usafi msikitini kupitia mitaa. Nafikiri mnakumbuka. Mnakumbuka eh? Sasa ule mpango unarudi. Ule mpango unarudi. Wale kina mama watano watakayechaguliwa hapa kama viongozi kwa majukumu niliyowaambia, ndio watakayepanga ratiba ya wao kama mtaa huu wa Bi Khadija. Tuna mitaa minne, tutajua namna ya kupanga ratiba ili tuhakikishe msikiti ule masaa 24 unakuwa msikiti unaopendeza, unavutia. Siku za nyuma kina mama walikuwa wanakuja wanafanya usafi mpaka nje, wanazunguka wanafanya usafi nje pale mpaka ilikuwa raha. Lakini sasa shida tu kwa sababu tumeghafilika. Sasa kama tumeghafilika na Mungu ametukumbusha, lazima turudi katika mstari. Hivyo ile kamati ya kina mama itakayochaguliwa itakuwa na wajibu wa kuhakikisha ratiba inapangwa, siku fulani ni siku ya mtaa gani kufanya usafi msikitini. Lazima mje mfanye usafi msikitini. Kuja kufanya usafi msikitini sio udhalili. Kuja kufanya usafi msikitini sio udhalili. Kuna kheri kubwa kuing'arisha nyumba ya Mwenyezi Mungu. Mungu atang'arisha mambo yako kwa kufanya usafi wa msikiti. Mungu atakuondoshea misukosuko na matatizo kwa kufanya usafi wa nini? Wa msikiti. Mungu atakunyoshea mambo kama atakuwa imekwama kwa ajili ya kufanya usafi msikitini, lakini bado kaburi lako litakuwa lina nuru. Utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unafanya nini? Unafurahi kwa jambo ambalo wewe kibinadamu utaliona ni dhalili, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Mchanga utakaotoa msikitini inaweza kuwa ni sababu ya kufutiwa madhambi yako yote uliyofanya kibinadamu. Kwa hiyo tunakuombeni kina mama, muelewe kwamba mna uwajibu wa kuhakikisha kuna shughuli za kina baba zitafanywa kina baba, shughuli za kina mama zitafanywa nani? Kina mama. Kwa mfano, akifa mtu mtaani, mmewahi kusikia hata siku moja, iwe ni nzengo au msikiti, umetangaza kina mama wote mnatakiwa mwende kuchimba kaburi? Mmewahi kusikia hivyo? Kuna hata mmoja kati yenu amewahi kuchimba kaburi katika maisha yake yote? Kaburi zinachimbwa na kina nani? Na kina baba. Kwa hiyo kuna kazi za kina baba na kazi za kina nani? Za kina mama. Zile za nguvu kazi zitafanywa na nani? Na vijana. Zile za usafi, nyinyi mnafahamu sana usafi. Hakuna mwanamke hata mmoja anayekubali nyumba yake iwe chafu. Hakuna hata huyu, hata mmoja. Sasa kama mnavyong'arisha nyumba zenu, lazima msikiti ung'are zaidi kuliko nyumba zenu. Kwa hiyo ratiba hiyo itapangwa na mtoke, na usione aibu. Toka na fagio lako nyumbani, unakuja nalo wapi? Msikitini umelibeba.
Unakwenda wapi? Naenda kufanya usafi msikitini. Hawa wenzetu hawa wana mambo makubwa huwa wanayafanya kuhusu makanisa yao, na nyinyi majirani wa hapa huwa mnaona yanayofanyika hapa. Ingekuwa ndio Uislamu mngekubali masaa 24 kuna siku ambazo wanashinda pa kutwa nzima mpaka saa 4 usiku. Nyinyi mnaweza kukaa msikitini kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Sana sana ni dharura ya nini? Ya maulidi tu. Lakini kufanya msikiti huwe ni kituo cha mtu umekosa mahala pa kwenda kufanya mambo ya maana ukaamua kuja msikitini, hata uswali usome ufanye nini, hakuna. Wenzetu hawa wanaona vituo vyao vikuu ni wapi? Makanisa yao. Wanakuja wanakaa hapo, hata hawana jambo lingine lolote la maana, lakini wapo tu, wataimba kwaya, si watafanya nini? Sisi hatuna hilo. Sasa tunakuombeni tubadilike ili tuweze kuboresha Uislamu wetu. Kwa hiyo kuna suala la kujitolea. Siku za nyuma mlikuwa mnasikia au hamjasikia, tulianzisha utaratibu, sasa tuna mwaka mmoja na miezi mitatu. Tulianzisha utaratibu wa kuwa tunachangishana shilingi 2,000 kila wiki. Watu wa Majengo na Kambarage, watu wa Lubaga, watu wa Mwasele, Ndala, kila msikiti ulikuwa una watu maalum wanaochangia shilingi 2,000. Zinakusanywa zile 2,000 za misikiti yote, zinaenda kupelekwa katika msikiti huu mmoja. Unakuta kwa wiki moja msikiti unapata milioni 1 au unapata 700,000 au 800,000 au 900,000 kwa shilingi 2,000. Kwa hiyo ukizunguka katika misikiti mbalimbali hivi sasa utakuja kukuta kuna baadhi ya misikiti imejengwa, madrasa zimejengwa, na kuna hatua na maendeleo makubwa yanayofanyika hivi sasa kupitia misikiti ya kata yetu ya Mufti Simba. Sasa tumeona ipo haja sasa kwa ajili ya maslahi yetu wenyewe na si adhabu wala kukomoana. Tumekubaliana viongozi na tunawaambia kuanzia mwezi wa 10, kuanzia mwezi wa 10 Waislamu wote bila kujali tunatakiwa tuchangie shilingi 2,000, na watakaopita kuchangisha ni wale viongozi watano kina baba na watano kina nani, kina mama. Kamati hii ndio itakayohusika na daftari litakuwepo na sensa itafanywa ya Waislamu wote, na kila Muislamu akitoa 2,000 yake kwa wiki anapigiwa tiki kwamba amefanya nini, ametoa. Usijifanye maskini katika dini kwa jambo ambalo litakusaidia huko mbele ya safari. Toa kwa faida yako wewe mwenyewe. Unatoa fedha kwa ajili ya kufanya kazi ya dini, ni sadaqatun jaria itakayokusaidia wewe. Kwa hiyo ukibana ukajifanya mjanja kwamba hutoi, tutakuvizia tu. Ipo siku utakuja kwa waheshimiwa, jamani, nyumbani kuna shida fulani. Sisi tukija, jambo la kwanza tunauliza hawa, tunaomba ile daftari, huyu ushiriki wake ukoje? Kama jinsi wanavyofanya hawa mitaani, ushiriki wake ukoje? Huyu katika masuala ya kimaendeleo aliwahi kuchangia wiki mbili tu 4,000, na tangu tumeanza mpaka sasa tuna wiki ngapi? Wiki 6. 2,000 mara 6 ni ngapi? Unafatwa huo, umefiwa, unalia, hatujali kulia kwako, utatoa kwa maslahi yako na marehemu wako deni la shilingi zote 2,000 ambazo kutoa kwa mwezi 6, lazima utoe. Tunakulazimisha kwa maslahi yako na faida yako. Ni mambo tu ya kishaitani, lakini haiwezekani Muislamu akiwa na dhamira ya kweli akose shilingi 2,000 ya akiba kwa ajili ya kutoa kutanguliza akhira yake. 2,000 ukigawa kwa siku 7 ni shilingi ngapi ngapi, Sheikh?
300.
300. Vile vibubu vile mnaweka kwa ajili ya marejesho ya kwenye manania hayo mnayokwenda kutoa, badilisheni, hana maslahi na nyinyi. Kwanza ni taadhira tu. Ukishindwa kutoa unakuja kunyang'anywa vitu vyako vyote. Kwa sababu ipi? Wekeza katika dini. Dini itasimamia, inachukua dhamana kusimamia mambo yako. Kwa hiyo Waislamu mnatakiwa utapofika mwezi wa 10 lazima uhakikishe Ufanye utakavyofanya, ikibidi hata kukata hela ya nyanya, ikibidi hata kama ni kukata hela ya mchele, hela ya vitunguu, hela ya mafuta, lakini fedha ibakie kwa ajili ya kutoa kila siku ya Jumapili. Na Jumapili hii ndio itakuwa zamu ya Waislamu kutoka Lubaga, kutoka Bushushu kule, kutoka Majengo Mapya, kutoka Ndala, wanakuja hapa msikitini kwetu kuja kutoa hizo shilingi 2000 mbili. Njooni wote, nawaalika njooni wote siku ya Jumapili kama wakazi na waumini wa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba, mje. Hili sio hiari, njooni kwa sababu ni jambo linalotuhusu. Kwa hiyo njooni muone yale yanayofanywa ya maendeleo ya dini haya yanayozungumza. Lakini siku hiyo mtakayokuja, njooni hata na shilingi 1000 moja, kwa sababu baada ya kupokea zile fedha zilizotoka misikitini, baadaye huwa kuna harambee na baadaye huwa kuna mnada. Wewe Muislamu unaweza ukachukua hata tikiti maji ukanunua ukalileta likanadiwa. Wewe umenunua shilingi 1000 linanunuliwa mpaka shilingi 10,000. Unakuwa umewekeza katika nini? Katika Uislamu wako. Nunua hata nanasi lete, nunua hata juzuu lete, nunua chochote kifanyiwe nini? Mnada, kwa faida yako wewe mwenyewe. Na baada ya hapo inapofikia harambee, mwenye shilingi 100, mia ngapi zitoke, tukitoa wote tuliopo hapa na wa mtaa wa Uthmani na mtaa wa Said Abubakar na Omar, shilingi 1000 moja, tutajikuta kwa hiyo Jumapili badala ya shilingi milioni 1 tukajikuta hata milioni 2 zimepatikana katika mazingira ambayo hamtaamini. Kwa hiyo ninakuombeni na ninawaalika siku ya Jumapili, Waislamu wote, kina baba na kina mama, mjue kwamba tutakuwa tuna ugeni mkubwa wa Waislamu kutoka maeneo yote kuja kutusapoti harakati za maendeleo ya msikiti wetu. Wale ambao huwa wanashiriki huwa wanaona kheri inayopatikana, mafanikio yanayopatikana. Kwa hiyo wewe kama hujashiriki, njoo ushiriki uone. Na kabla ya makusanyo ya fedha, kuna mashehe pale wanatoa mawaidha mazuri sana. Kuna watu wameshanufaika sana mawaidha yale, wamepata mafanikio makubwa. Sasa njoo na wewe ushiriki, na baadaye tutatoa mwelekeo namna gani tutakuwa tunashiriki katika harakati hizo.
Saa 10 muda.
Na muda ni saa 10. Itakuwa aibu msikiti waje watu kutoka Ndala, watoke Mwasele, watoke Lubaga, watoke viwanja vya Mwadui, watoke Mwalugoe, halafu wewe wa Majengo msikitini kwako uwe haupo, ni jambo la aibu. Kwa hiyo tunawaalikeni siku ya Jumapili, kutakuwa kuna ugeni mkubwa katika msikiti wetu utakayehusika na masuala ya makusanyo ya fedha ya kusapotiwa harakati za msikiti wetu kwa maendeleo ya msikiti kama jinsi tunavyofanya maeneo mengine. Kwa hiyo njooni kwa wingi, njooni na sadaka zenu. Mwenye shilingi 1000, 2000 alete, lakini ukiwa na uwezo nunua nanasi, njoo nalo, litanadiwa pale, utapata fedha. Kuna watu wananunua mpaka kuku analeta, ananadiwa, zinapatikana fedha, inafanya kazi katika dini ya Mwenyezi Mungu na inakuwa ni mafanikio yako wewe, unakuwa umetanguliza katika akhera yako. Kwa hiyo kwa haya machache, naomba nitoe fursa sasa ya kuhitajia maoni kutoka kwenu, na kama kutakuwa kuna maswali, kama jambo hili mnaliunga mkono au hamli.